Mada.
Ndiyo.
Kwa hiyo Bwana Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, kwanza karibu sana.
Asante sana Bwana Mwakilembe.
Ndiyo, kumekuwa na taarifa ambayo ipo sasa hivi na kitu kinachoendelea kati ya mgogoro wa Kongo na Rwanda.
Ndiyo, ndiyo,
Kongo na Rwanda, na juzi juzi hapa tulisikia serikali ya Kongo ilitangaza rasmi kuwa M23 ni kundi la kigaidi.
ndiyo, ndiyo.
Na wakati huo Rwanda na yenyewe imetangaza FDR nini lile kundi lingine,
FDLR.
kuwa na wao wamelitangaza lile kuwa ni kundi la kigaidi.
Ndiyo.
Lakini kumekuwa na taarifa nyingi ambazo watu wamekuwa wakizifuatilia, na mara nyingi sana tumesikia watu wakiwa wanaongea kuwa Kagame ni rais ambaye anatumika na watu wa mashariki kwa ajili ya kuivuruga Kongo na kuiibia Kongo utajiri.
Ndiyo. Hakika.
Ni mambo ambayo tumekuwa tukiyasikia miaka na miaka, na wengi wakaenda mbali zaidi kusema, jaribu kufikiria ni kiongozi gani wa Afrika aliyekaa madarakani muda mrefu bila kupinduliwa,
Ndiyo, ndiyo.
kama huyu kiongozi hakuwa ni mtu wao watu wa mashariki. Ni mambo tu ambayo yanakuwa yanasikika hivyo na kwa namna hiyo.
Ndiyo.
Sasa je, ili wewe kama mchambuzi likoje? Ni ukweli Kagame anatumika na watu wa magharibi kuivuruga Kongo au na hili swala la M23, je, hii M23 ni ya kwake au ni vipi? Kwa sababu kabla hujaanza kuelezea, naomba nieleze kitu kimoja, mchambuzi wangu Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, ili kumpa taswira huyu mtazamaji wa IBM Channel anaendelea kutufuatilia, kwa sababu ikumbukwe kuwa hizi nchi za hapo haya maziwa makuu walipokuwa wanapigana wakati wa utawala wa rais wa nne wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Tunakumbuka Jakaya Mrisho Kikwete ni rais ambaye alikuwa anapenda sana amani, yani watu kuwe na amani. Nakumbuka hata ule mgogoro tulipotaka kuingia na Malawi,
Malawi.
utakumbuka vizuri kipindi kile mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, lakini waziri wa ulinzi, wote ni kama walikuwa wako tayari twende tukapigane. Lakini mzee Kikwete akasema no, tukae chini tuyaongee, sisi ni ndugu.
Ndiyo.
Na kwa namna hiyo ule mgogoro wa Malawi kwa umeisha. Lakini ilipokuja hapa hao watu wanapigana, kukawa na taarifa kuwa mzee Kikwete aliwakalisha chini kuwa no, nyinyi hamtakiwi kupigana, sisi ni ndugu, nyinyi kaeni miamalize.
Ndiyo.
Na hivyo basi ikachukuliwa hiyo kauli ni kama ilimuudhi sana mzee Kagame. Na ilipomuudhi mzee Kagame, mzee Kagame sasa akaja akatokea kwenye vyombo vya habari kuwa mtu kama Kikwete yule ni wa kutandika, yani unamfuata huko huko unampiga. Jambo hili lilileta taharuki kidogo hata kwa nchi ya Tanzania kama kipindi kile unakumbuka vizuri.
Ndiyo.
Na baadaye mzee Kikwete akaenda akahutubia bunge akasema msiwe na wasiwasi, mambo yote yatakuwa yamekaa sawa tu. Lakini za chini chini zinadai kuwa mzee Kikwete hakuwa mjinga, na alikuwa anajiandaa, anajipanga.
Ndiyo.
Akaanza kwanza kujiuliza ni nini kinachompa kiburi huyu mzee Kagame wa Rwanda, kwa nini aongee hivi?
Ndiyo.
Sasa wachambuzi wa mambo wanasema walikuja kugundua kuwa ni M23 ndio ilikuwa inampa kiburi, kwa sababu lile ni kundi ambalo yeye mwenyewe analifadhili wakiwa wanashirikiana na Museveni, kama nakumbuka vizuri.
Ndiyo, ndiyo.
Basi ndo mzee Kikwete akatoa kikosi hapa kwenda kukabiliana na M23.
Ndiyo.
Ndani ya muda mfupi M23 ikafutika. Lakini wachambuzi wa mambo wanadai kuwa alipoingia Magufuli, rais wa awamu ya tano Tanzania, aliporudisha urafiki na Kagame, M23 ikaibuka, ambapo baadaye wanasema naye Magufuli baadaye akaja akashtuka hizo.
Ndiyo.
Sasa okay, huko nimeenda mbali sana, lakini kwa nataka taswira tu hiyo ili anayetufuatilia ajue ni wapi tuna nini. Lakini je, hili jambo limekaaje kaaje? Karibu sasa, uwanja ni wa kwako bwana.
Asante Bwana Mwakilembe.
Ndiyo,
Asante. Unajua Afrika hatuwezi kutajirika kwa sababu tuna migogoro mingi.
sawa, ndiyo,
Yaani Mwakilembe, Afrika tutaendelea kufa na njaa tu
ehe,
kwa sababu tuna migogoro mingi sana.
ndiyo,
Tunapiga vita masuala ya viwanda, si uchumi, hatuwezi kusi kilimo, hatuwezi kwa sababu Afrika tuna migogoro mingi.
ehe, ehe, ndiyo,
Na niseme tu wazi, sio tu Afrika Mwakilembe.
Sawa.
Nimesoma kitabu cha mwaka 1972 kinasema The Collapse of the Society.
Mhm. Ndiyo.
Maana ni kwamba jamii ya sasa hivi inaporomoka, migogoro imekuwa mingi sana duniani.
Ehe, ehe.
Sasa migogoro inapokuwa mingi duniani, uzalishaji unapungua.
Ehe. Sawa.
Uzalishaji unapopungua, Mwakilembe, kunakuwa na baa la njaa,
Ndiyo. Ehe.
hali inakuwa ngumu sana. Sasa viongozi wa Afrika hawajui kwa nini Afrika ni maskini,
Mm.
na ndio maana Nkrumah alisema mwanzo, ili Afrika ipige hatua inabidi tuwe na uwezo wa kutatua changamoto zetu pasipo kuwategemea wazungu kwa njia ya amani.
Ndiyo. Ndiyo.
Sasa ukiangalia, nilisema mwanzo kwenye makala yangu Mwakilembe kwamba nani mwenye uwezo wa kumnyoshea mwenzake kidole ni nani?
Ehe. Ndiyo.
Kwa sababu ukiangalia hamna mtu mwenye uwezo wa kusema wewe acha, hamna.
Ehe.
Hamna Afrika, watu wote tumeshavurugana.
Ehe.
Huyu Rwanda wa leo Rwanda anatumika vibaya,
Sawa.
sijui anamtumia ni nani, hatujui ni mzungu, hatujui, lakini Rwanda inatumika vibaya.
Ehe.
Rwanda huyu huyu ana mgogoro wa muda mrefu sana.
Ehe.
Mwaka mmoja uliopita Rwanda huyu huyu alikuwa anarushiana risasi na Uganda,
Ndiyo.
mpakani mwa Uganda na Rwanda walikuwa tena Mwakilembe, watu wanakufa.
Ehe, ehe. Ndiyo.
Wanajeshi maafisa usalama wa Rwanda
Ndiyo.
na Uganda walikuwa wanarushiana risasi.
Eh. Ndiyo.
Rwanda huyu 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 Rwanda wa leo huyu nayemuona Rwanda huyu
Mhm.
huyu Rwanda ana Kagame na no Kaguta Museveni amewahi kumtuhumu Kagame
Ndiyo.
ya kwamba anafadhili makundi, anapanga njama za kumpindua Yoweri Museveni.
Sawa.
Wakati huyu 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 Kagame amelelewa Kagame na Museveni, amefanya kazi kama kwenye jeshi la Uganda,
Ehe. Ndiyo.
amesaidiwa na hata mke alioa mke wa Museveni na mke wa Kagame wanajuana sana, wana udugu udugu hivi, lakini ukiangalia sasa, kwa hiyo Rwanda amewahi kuingia kwenye mgogoro na Museveni, baba yake tuseme ni baba yake huyu, ndio aliyemfundisha mambo ya kijeshi,
Ndiyo. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
ndio aliyemsaidia kuingia madarakani 94, ni Museveni amemsaidia kuingia madarakani Kagame.
Mhm.
Lakini Kagame huyu leo ana mgogoro na Uganda.
Mhm.
Achana hilo tu,
Ndiyo.
Kagame anatuhumiwa, wala sio siri, anatuhumiwa Kagame.
Mhm.
Anatuhumiwa na nani? Anatuhumiwa kwa kupanga njama za kuipindua serikali ya Pierre Nkurunziza 2015
Mhm. Ya Burundi.
Burundi.
Mhm.
Ametuhumiwa na taarifa zipo, wala sio na Nkurunziza ameongea hadharani, sio mara moja, mara kibao.
Ndiyo.
Aliyekuwa anataka kumpindua Nkurunziza 2015 ni nani?
Ehe.
Wanasema ni Kagame.
Mhm.
Fred Niyombare aliyepanga njama za kumuondoa Nkurunziza madarakani alikuwa anaungwa mkono nani?
Mm. Mhm.
Na Kagame.
Mhm.
Kwa ukiangalia wanasema kwamba vuguvugu zote, vurugu zote pale pale Burundi pale
Mm. Ndiyo.
alikuwa anafadhili Kagame na Nkurunziza hata kabla hajafa, Pierre kabla hajafa ametamka hadharani kwamba Rwanda inaingilia mambo ya ndani ya Burundi kwa kipindi kirefu,
Ehe. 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 Ehe.
kipindi kirefu tu Mwakilembe, tuhuma zimekuwepo.
Ndiyo.
Sasa Kagame anatafuta nini hapa Afrika Mashariki na Kati?
Ehe.
Anatafuta nini Kagame? Yaani nini hasa shida hapa Mashariki na Kati?
Ehe.
Haya, angalia mwaka 2015
Eh.
ni 16 hapa, 15, 15 hiyo hiyo,
Mhm.
huyo si aliingia mgogoro na Tanzania.
Mhm.
Unasikia Mwakilembe?
Mhm.
Aliingia kwenye mgogoro na Tanzania,
Ndiyo. Ndiyo.
sawa? Kwa sababu gani sasa?
Ehe.
Mpaka akatishia, vitisho vikawa vingi, mara kuvamia, mara hata vita, mara kauli ngumu.
Eh. Ehe. Ehe.
Ana bahati sana nahisi kipindi kile marehemu Benjamin Mkapa alikuwa hai,
Ndiyo.
Bernard Membe alikuwa katika ubora wake,
Ndiyo.
Kikwete naye rais wetu huyu naye kidogo alikuwa mstaarabu.
Eh. Sawa sawa.
Na nani alikuwepo, nani yule Mnyakyusa huyo, nani alikuwa anaitwa huyu kamanda mkuu wa jeshi la Tanzania, nani alikuwa anaitwa Mnyakyusa, Dennis nani?
Mwamunyange.
Dennis Mwamunyange.
Eh.
Kwa busara, lakini aliongea Dennis Mwamunyange katika maadhimisho ya mashujaa mkoani Mwanza, Kagera, aliongea.
Eh. Ndio.
Alimwambia mzee Kikwete, usijali, nchi ipo salama.
Ehe.
Nchi ipo salama, choko choko hizi hizi hapa na pale.
Salama.
Hilo likapita la kupita.
Eh. Mhm.
Huyu Paul Kagame anashutumiwa kwa muda mrefu.
Ehe.
Mwaka zaidi wa 40 anashutumiwa nchini Kongo.
Ndio.
Kuna waasi wapo Kongo.
Ehe.
Hao waasi lazima wamewatangaza kama ni magaidi.
Ndio.
Hao FDLR sio magaidi hao.
Eh. Ehe.
Hao ni kikundi cha watu cha Wahutu mchanganyiko na Watusi wenye msimamo wa wastani ambao wana mpango mkakati wa kumuondoa Paul Kagame madarakani.
Ehe. Ndio. Eh. Mm.
Ndio maana makala aliandika Comrade Mbwana Aliyamtu.
Ehe.
Hata mimi niliandika makala hiyo hivyo, inasema je, Rwanda iko salama?
Ndio. Ehe.
Hiyo makala tumeandika mwaka 2017.
Nakumbuka. Eh, eh.
Inasema je, Rwanda iko salama? Kwa mimi na wewe Mwakyembe tujiulize, mimi na wewe Mwakyembe, je, Rwanda iko salama?
Ehe. Ehe.
Tuliandika mwaka 2017, je, Rwanda iko salama?
Lakini pamoja na yote mengi makubwa mazuri ambayo Paul Kagame ameifanyia Rwanda, je, Rwanda iko salama?
Rwanda iko salama? Kwa sababu visasi huwa haviishi.
Ehe. Eh. Mhm.
Ukipanda chuki leo, kuna law ya cause and effect.
Mhm.
Ukipanda chuki leo, visasi vinalipwa vizazi na vizazi.
Eh. Ndio.
Kama unayamaliza, yamalize muda huo huo.
Ehe.
Usisubiri kesho. Ukiona upo kwenye utofauti na mwenzako, maliza hapo hapo.
Yeah. Ndio.
Wazee wetu wasema jamani, yaishe, shikanani mikono yaishe.
Ehe.
Usipoyamaliza hapo hapo, kisasi kinakuja juu yako.
Ehe. Ndio.
Haijalishi itapita miaka mingapi.
Kweli.
Sasa hawa wanaowaita magaidi ni kwamba wana mpango wa kumpindua Kagame.
Eh. Okay.
Wapo hapo Kongo,
Ndio.
wapo muda mrefu sana, na wameapa miaka mingi, wana mpango wa kumpindua Kagame kwa sababu wanamtuhumu kwa mambo mengi, wanamtuhumu kwa kashfa nyingi, wanamtuhumu kwa ukandamizaji, wanamtuhumu mbali na yote ambayo ameyafanya mazuri ambayo tunayaona mengine,
Ehe. Ndio. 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 Ehe.
lakini bado Rwanda haiko salama.
Eh. Eh.
Haya, angalia mgogoro wake yeye na Kongo. Kongo ni mdau mkubwa wa Kagame. Kagame anashutumiwa Mwakilembe.
Ndio.
Anashutumiwa Kagame kwa kutuma baadhi ya makundi ya waasi nchini Kongo
Ehe. Ndio.
ambayo yameteka migodi, yameteka madini, yameteka ardhi.
Ndio. Mhm.
Mwaka 2011
Mhm.
Jean Bosco Ntaganda alionekana anavuka mpaka wa Nyeri.
Ndio. Ehe.
Anavuka mpaka wa Nyeri kutoka Kongo, wanaingia Nyeri, anaingia Rwanda.
Eh. Na ukisema John Bosco Ntaganda, labda mtu mwingine anaweza kadhani labda ni mwanamuziki, maana jina hilo limekaa kimaarufu maarufu. John Bosco Ntaganda ni nani? Ile unaposema alipokuwa anavuka, alikuwa anavuka kama nani?
John Bosco Ntaganda ni moja ya naita hawa wababe wa kivita wa muda mrefu sana nchini Kongo, ambao wamekuwa wakipigana nchini Kongo, wakitafuta kujitenga ndani ya Kongo,
Ndio. Yes. Ehe. Ndio.
wakitafuta uungwaji mkono, wakitaka kujiunga jeshi la Kongo, lakini pia wakiwa wanaungwa mkono na Paul Kagame,
Ehe. Ndio.
shutuma ambazo amekuwa akizipuza muda mrefu.
Ehe.
John Bosco Ntaganda amewahi kuwa M23,
Ndio.
amewahi kufanya kazi na Nkunda Batware Mihigo.
Ndio.
Alishiriki pia kwenye vita vya Uganda, vya Rwanda vya 94 alikuwepo.
Ndio. Ndio.
Akimbilia Kivu huko Kongo. Kwa ni huyu ni baba wa kivita ambaye amekuwa akifanya harakati zake nchini Kongo kwa maslahi ya Rwanda.
Ehe. Ehe.
Sio siri tena, muda ushapita.
Ndiyo.
Sasa kama Umoja wa Mataifa ushasema, Kongo wenyewe imekuwa ikisema hivyo, mimi ni nani niseme ni uongo?
Ehe.
Kongo imesema kwa wazi kwamba Nkunda Batwali Mihigo
Ehe.
amezaliwa Rwanda,
Ndiyo.
si ndio?
Sawa. Ehe.
Alikuwepo kipindi Juvenal Habyarimana anapinduliwa 94, alikuwepo.
Mm. Mhm. Mhm.
Baada ya mauaji ya kimbari kuisha, alirudi Kongo.
Ndiyo.
Martin Butenga vile vile, Jean Bosco Ntaganda vile vile, wote hao walikuwa ni vijana wa Kagame.
Ehe. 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 Ehe.
Wako wengi ambao wametoka Rwanda wameenda Kongo,
Ndiyo.
wakamiliki majimbo kwa Kongo, wakateka miji, wakateka vijiji, wakaua, wakabaka, wakaiba mali Kongo, wakapeleka Rwanda.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Shutuma ya Kongo miaka mingi, wala sio jana wala sio leo,
Kweli.
ni kwamba Kongo wanasema baadhi ya makundi ya waasi kama M23, M18,
Ehe. Ehe.
makundi hayo yanafadhiliwa na Rwanda.
Ndiyo.
Hawajaongea jana wala sio mimi naongea, ni Kongo inaongea.
Eh.
Hata juzi Kongo imeongea.
Ndiyo.
Joseph Kabila alisema,
Ehe.
Laurent Desire Kabila alisema kwamba Rwanda inafadhili baadhi ya makundi ya waasi, makundi hayo ambayo ni makundi ambayo yanaongozwa na Watusi kutoka nchini Rwanda.
Ehe. Yes. Eh. Mhm.
Sio shutuma za leo, ni za muda mrefu Mwakilembe.
Nakumbuka na ninazijua.
Sasa ukiangalia ni kwamba asili ya mgogoro
Ehe.
wa Rwanda na Kongo ni wa muda mrefu kidogo.
Ndiyo. Ndiyo.
Unarejea kwenye mkataba wa Lemara,
Ehe.
kulikuwa na makubaliano Mwakilembe, na makubaliano haya Umoja wa Afrika unajua, Umoja wa Afrika Mashariki unajua, Julius Kambarage Nyerere alikuwepo, wakina wote na Jomo Kenyatta walikuwepo, wakina Hastings Kamuzu Banda wanajua, wakina Kenneth Kaunda walikuwa wanajua.
Mhm. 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 Ndiyo. Mhm. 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 Ehe.
Mkataba huu ni kwamba Rwanda aliwahi kuisaidia Kongo, aliwahi kumsaidia Joseph, alimsaidia Laurent Desire kumuondoa Mobutu madarakani kwa makubaliano ya kwamba akifanikiwa kumuondoa Mobutu, basi Kongo imege baadhi ya ardhi yake, sehemu ya ardhi yake waikabidhi Rwanda.
Ehe. Ndiyo. Sawa. Eh. Ehe. Ndiyo. Ndiyo.
Bifu ndo limeanzia hapo.
Na huo ulikuwa ni mkataba.
Na Kongo amekuwa akiitaka, na Rwanda amekuwa akiitaka Kongo kwa muda mrefu. Rwanda Mwakilembe, nikwambia kitu kimoja Mwakilembe.
Ehe.
Rwanda inataka baadhi ya majimbo ya Kongo.
Mm.
Rwanda inataka baadhi ya majimbo ya Kongo. Ukirejea mkataba wa Lemara, Kabila no, upo Kagame aliwahi kumsaidia Desire Kabila, Laurent Desire kumuondoa Mobutu kwa makubaliano ya kwamba atapewa sehemu ya ardhi ya Kongo, lakini hakupewa.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Ndiyo. Ehe.
Hakupewa. Ile ikajenga bifu, ikajenga chuki.
Ehe.
Ndio kwa mwanzo wa Kabila, mwanzo wa Kagame kutuma baadhi ya watu Kongo
Eh. Ehe.
kama kulipa fidia, kama mimi nilikusaidia kumuondoa Mobutu madarakani, uliniambia utanipa baadhi ya majimbo katika ardhi yako, haujanipa.
Ndiyo. Ehe. Ehe. Ndiyo. Ehe.
Kwa hiyo kilichofuata ni mfululizo ni Rwanda kutuhumiwa kutuma vijana wake nchini Kongo kwa ajili ya kuteka baadhi ya majimbo, kuteka baadhi ya migodi, kuchukua madini na baadhi ya rasilimali mbalimbali.
Ehe. Ehe. Ndiyo.
Wakilembe, nchini Kongo wapo Watusi wengi sana Kongo.
Eh. Ehe. Ehe.
Hawajiita Wanyabulenge, Wanyamulenge.
Ndiyo.
Ni Watusi ambao walikimbia Rwanda miaka mingi iliyopita, wanaishi Kongo.
Ehe.
Rwanda anataka majimbo yote ambayo wanakaa Watusi iwe ni sehemu ya Rwanda.
Ndiyo.
Unajua Rwanda haina ardhi.
Kweli.
Rwanda ni kama vile mkoa wa Arusha wa zamani, mkoa mdogo Arusha na Manyara ndio Rwanda hiyo.
Mhm.
Kutoka boda hadi boda ni masaa 8 nchini Rwanda.
Mhm.
Yaani masaa 8 umeshafika boda, ushafika mpakani mwa Rwanda, boda hadi boda.
Ehe.
Sasa Kabila na Kagame anataka ardhi, akatuma waasi wake miaka mingi, wakaenda wakateka huko, wakaenda wakabaka huko, wakaenda wakaua, wakapora, wakaiba madini miaka mingi.
Ndiyo. Ehe. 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 Ndiyo. Ehe.
Wakilembe, M23
Ndiyo.
Kipindi wanafurumishwa Kongo
Ndio.
na jeshi la Tanzania
Ehe.
walikimbilia wapi?
Kipindi
Kipindi wanafurumishwa Kongo
eh.
na jeshi la Tanzania walikimbilia wapi M23?
Ehe. Rwanda.
M23 baada ya kufurumishwa Kongo,
Eh.
kutimuliwa Kongo, kuna baadhi walivuka mpaka wakaingia Rwanda,
Ehe. Eh.
kuna wachache walivuka mpaka wakaingia Uganda.
Ndio.
Kwa nini walikimbilia Rwanda M23? Kwa sababu Rwanda ni nyumbani kwao.
Aha.
Hizi tuhuma Kagame asizikatae, akae akubali, wakae mezani wayamalize, kwa sababu Kongo na hasira za muda mrefu.
Eh. Ehe. Ndio.
Vikundi vya M23, M18 vimesababisha ukosefu wa amani Kongo kwa miaka mingi.
Ehe. Ndio.
Vikundi vya M23 na M18 vimeua watu Kongo, vimebaka watu Kongo, vimelawiti Kongo, wametumikisha watu wadogo kijeshi Kongo, ukosefu wa amani Kongo kwa miaka isiyopungua 40.
Mhm. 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 Ndio.
Vikundi hivi hivi.
Mm. Mm.
Sasa asichukulie wepesi wepesi.
Ndio.
Watu wana hasira moyoni, wamepoteza ndugu zao miaka mingi.
Ehe. Ndio.
Tarehe 19 Mwakilembe
Eh.
mpaka tarehe 25 mwezi wa 5, mwezi huu wa 5, mwezi wa 5 hii.
Ehe.
Huu ni wa 5.
Ehe.
Kongo walifurumisha makombora yakaingia Rwanda.
Mhm.
Makombora mfululizo yamepigwa yameenda Rwanda. Kongo.
Eh.
Sio mlisikia hiyo?
Eh, ndio, nimeisikia.
Sasa amesema oh, Kongo anataka vita, sisi hatutaki vita.
Eh.
Sio hivyo.
Ehe.
Kuna vitu viko chini hawataki kuvimaliza. Kwa nini hawataki kuvimaliza?
Ehe.
Na ni kwa sababu Mwakilembe anasema hivi, kwani kipindi Nkunda Batware Mihigo,
Eh. Mhm.
Mtusi huyu baba wa kivita sawa muda mrefu sana.
Ehe.
Mwaka 2008 aitangaza nchi yake Kivu huko.
Ndio.
Sasa kwa imagine Nkunda Batware Mihigo mwaka 2008 aitangaza nchi yake ndani ya Kongo Kivu huko, na bendera akasimamisha, shule akajenga, barabara akajenga,
Eh. Ya. Ehe. Ehe. Mhm. Mhm.
hospitali akajenga, kwamba eti Kivu ni sehemu yake 2008.
Mm.
Imagine Mwakilembe.
Eh.
Kwani Nkunda Batware Mihigo yuko wapi sasa hivi Mwakilembe?
Inasadikika.
Haisadikiki.
Eh.
Nkunda Batware Mihigo yupo Rwanda,
Rwanda kwenye kambi za kijeshi.
kwenye kama amekaa huko Rwanda, anakula maisha ni mazuri.
Ehe. Eh.
Kipindi Nkunda Batware Mihigo badala akajisalimisha Kongo, alienda kujisalimisha Rwanda.
Ehe. Eh.
Muda ulipoisha aliamua kurudi nyumbani kwao Rwanda.
Ndio.
Sio, unaelewa?
Ndio.
Sasa na Paul Kagame alitakiwa amchukue Nkunda Batware Mihigo ampeleke The Hague
Ehe.
au akamkabidhi kwenye ubalozi wa Marekani.
Ndio.
Alifanya hivyo?
Hapana.
Hakufanya hivyo, alimwacha sababu ni watu wake. Haya, achana huyo. Haya, twende nani huyu? Jim Pierre, Jim so John Bosco Ntaganda.
Ehe.
Alienda kujisalimisha wapi?
Eh.
Alienda kujisalimisha wapi Ntaganda?
Eh.
Alienda kujisalimisha kwenye ubalozi wa Marekani Rwanda,
Mhm. Ndio.
kama sio Kongo, lakini hivi ni Rwanda.
Ehe.
Ntaganda yuko The Hague sasa hivi.
Eh, ni kweli.
Yaani manake walimtoa sadaka, ili ni mtusi ule.
Ehe.
Kwa hiyo mkuu wangu ni kwamba chokochoko za muda mrefu. Kwa nini anatuhumiwa Kagame muda mrefu?
Ndio.
Kagame Tanzania, Kagame Burundi, Kagame Rwanda, Kagame Kongo.
Ehe.
Yaani manake hata kama sina wajinga Mwakilembe,
Ndio.
hata kama tuoni basi jamani, kweli yaani Kagame Tanzania, Kagame mara ana shida huku na mzee wake Kaguta Museveni, maana mzee Museveni ni mzee wake, amemlea yule, amelea, amekulia pale.
Ehe. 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 Ndio.
Haya, leo hii Kagame Burundi, mpaka Nkurunziza anaingia kaburini, ana shida na Kagame.
Eh. Ndio.
Kagame huyo leo yupo Kongo. Kwa nini?
Ehe. Ehe.
Nani mchokozi? Kwa hiyo Afrika Mashariki image ya Kagame imeharibika.
Ehe.
Ni kiongozi mzuri, ana nia njema, lakini hizi tuhuma atoke hadharani akarusha hizi tuhuma.
Ndio.